Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile kwa ujumla. Kama ilivyoada, leo tutaiangazia nyota ya ng'ombe katika mwaka huu 2025. Tutaifanyia uchanganuzi na tathmini namna gani nyota hii itakavyokuwa, namna gani, kitu gani unatakiwa kufanya, na kwa yule ambaye atakayekuwa na swali lolote tunamkaribisha katika inbox yetu ya WhatsApp kupitia nambari zetu za simu ambazo zinapatikana kwenye video zetu. Kwa kuanza, nikukumbushe wewe ambaye leo ni mara ya kwanza unajiunga na chaneli yetu hii pendwa, leo ni mara ya kwanza unaona video zetu, usisahau kusubscribe, lakini kubonyeza kale ka alama ka kengele ili uweze kupata taarifa ya uwepo wa video mpya ambazo tutakuwa tunapakia katika siku zijazo. Twende moja kwa moja katika kuiangalia nyota ya ng'ombe katika mwaka huu 2025. Nyota ya ng'ombe ni kwa ajili ya nani? Nani ni nyota ya ng'ombe? Ni nani hasa mmiliki wa nyota ya ng'ombe? Nyota ya ng'ombe inamilikiwa na wale watu ambao wamezaliwa kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5. Lakini pia inamilikiwa na wale watu wenye herufi B, herufi N na herufi Z mwanzoni mwa majina yao. Watu wenye nyota ya ng'ombe katika vitu ambavyo watanufaika navyo sana katika mwaka huu 2025 basi ni biashara, kazi, afya na mapenzi pia. Twende moja kwa moja kwenye uchanganuzi na tathmini fupi inayohusu nyota ya ng'ombe. Mwaka 2025 ni mwaka wako katika swala zima la mahusiano mazuri na jamii, mahusiano mazuri katika kazi, mahusiano mazuri katika biashara, na hii itachagiza kukuletea mafanikio. Kwa maana mtaji mkubwa sana hapa duniani ni bora uwe na watu kuliko kuwa na kitu. Ukiwa na watu watakuonyesha njia ya kupata kitu. Huu ni mwaka wako, lakini zaidi zingatia mahusiano mazuri na watu. Ikiwa utazingatia hilo, utapata mafanikio. Kiuhalisia, mwenye nyota ya ng'ombe ni mtu ambaye ana nidhamu, mvumilivu na mwenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi kwa bidii. Basi mwaka 2025 kama ilivyoada, huu ni mwaka ambao unahitaji bidii. Utaonekana kuwa ni mwaka wenye fursa kubwa kwako ikiwa utaendeleza morali yako na bidii yako ya kazi. Lakini pointi kubwa ya msingi ni kuzingatia mahusiano mazuri na watu. Hawa ndiyo msingi wa mafanikio yako mwaka huu. Ongeza utiifu na ongeza uaminifu pia. Mwaka 2025 utanufaika. Katika mwaka huu 2025, katika rangi ya bahati unayopaswa kuitumia ni rangi ya kijani. Kijani ya aina yoyote. Kwa maana rangi ya kijani itakuletea bahati kubwa sana katika mfumo wa nyota yako. Hakikisha kwa siku usikose kuwa na kitu chochote chenye rangi ya kijani mwilini mwako, ijapokuwa pete, ijapokuwa japo kitambaa cha kujifutia jasho. Hii itakuongezea nguvu zaidi katika mwaka huu. Katika upande wa manukato, tunakushauri kutumia manukato ya asili kama vile udi wa sandali, udi wa rozi au pacholi. Mafusho haya au manukato haya yatakusaidia kukuletea usawa na utulivu na fursa nyingi za nyota yako. Lakini je, unatakiwa ushirikiane na nani katika mwaka huu 2025? Jitahidi sana mwaka huu kushirikiana na nyota za mashuke na nyota ya mbuzi. Hizi ndiyo nyota ambazo zitakupa nguvu kubwa sana ya kimafanikio. Kama tunavyofahamu, asili ya nyota ya ng'ombe ni udongo, ambayo ni asili ya watu wenye uvumilivu na watu wenye jitihada. Basi mwaka huu jitahidi sana, ikiwa utaongeza bidii, utaweza kupata mali, utaweza kumiliki mali, utaweza kukuza uchumi wako na mafanikio utayapata. Mwaka 2025 katika upande wa magonjwa, nyota ya ng'ombe watapata magonjwa yanayohusiana na mfumo wa misuli kama ambavyo ilivyo kwa nyota ya punda tulivyoielezea. Lakini pia watapata magonjwa ya shingo mara kwa mara na tatizo la kutopata choo vizuri. Lakini haya yasikuumize sana kichwa, ni magonjwa ya kawaida ambayo baadaye yatakwisha. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, hatuhitaji kukuelezea sana kwa sababu huu ni mwaka ambao unahitaji vitu vitatu tu ili uweze kupata mafanikio, na ukiweza kuvimasta vitu hivyo, hakika utafanikiwa. Jitahidi kuwa na bidii, jitahidi kuwa mvumilivu, lakini jitahidi kuwa na mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka katika kazi zako, biashara zako na maisha kwa ujumla. Asante ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tukutane wakati mwingine katika masomo yetu yanayofuata.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.